Mambo vipi wa Tanzania? Hope mko poa. Ndugu zangu, nikiwaambia kwamba hawa wanaharakati akili zao zinakuwa za zamwa, waga mnielewe. Kama hivi Mange sijui anatumiaga kilevi gani, I don't know. And I think kuna vitu anafanyaga fikiri yeah, cause juzi nimeona video akiambia Watanzania eti kwa nini wako busy katika kufuatilia mtoto wa Diamond na Zuchu. Sasa mimi najiuliza, kwa hiyo watu wasifanyagi tena maisha yao binafsi kisa tu sijui kuna hili na lile. Nakumbuka alipojifungua Wema waliongea sana, ndo walikuwa kwenye zile harakati za kutaka kuhamasisha maandamano ya Sabasaba kama sikosei. Ikawa tena maneno maneno kuliko jamani, watu wote walikuwa wanamwombea apate mtoto. Nyinyi kwa ajili ya mambo yenu ya siasa sijui nini, wao watu wachaneni mfocus na maandamano. Really? He, sijui ni ushetani, sijui hizo roho huwa mnazitoa wapi? Ukiachana na hapo, okay, Zuchu kajifungua, ni jambo la heri. Ni jambo la heri kwake, familia yake, na wanastahili pongezi, sio jambo baya. Inakuwa tena nyinyi mnaanza kushadadia mambo, mnaacha kufocus na vitu vya maana, mnaanza kufocus na mambo ya sijui ya Zuchu na Diamond sijui nini nini. Who are you? Alafu eti na wanaoshadadia wote ni watu wenye familia za chini, wenye kipato cha chini. Oh, kile kitanda mnakiona unaweza kukilalia sijui nini ni gharama yake na mudu nini. Okay. Leo hii ndo mnaona hao watu ni watu wenye kipato cha chini. Lakini mlipokuwa mnahamasisha hao wenye kipato cha chini wamchangie pesa za ujenzi wa nyumba nani yule Heche, hamkujua kama watu hicho kipato hawana? Hamkujua watu kama kipato chao ni cha chini? Mlipokuwa mnahamasisha wachangie Chadema, hamkujua kama hao watu kipato chao ni cha chini? Yaani kuna vitu ambavyo mnakuwa mnaongea alafu baadaye mnakuja kujitoa ubongo sijui au unaosema eti sijui nini nini. Ulipokuwa unahamasisha wamchangie Heche kumalizia nyumba yake, hukujua kama hao watu kipato chao ni cha chini, right? Au ulipokuwa unahamasisha sijui Chadema achangia, hukujua kama watu kipato chao cha chini? Kwa nini mnakuwa mnapenda kujitoa ubongo kwa vitu ambavyo havi make sense? Why? Heche amekaa miaka mingapi bungeni akiwa anakula posho na mshahara? Unajua mshahara wa mbunge kwa mwezi, kwa mwaka ni kiasi gani? Posho yake unajua kwa siku bei gani? Kwa mwezi bei gani? Kwa mwaka je? Leo uje uambie watu eti Heche hana nyumba, Heche anahitaji kuchangiwa. How come? Miaka yote miula mingapi amekaa bungeni? Alafu leo eti oh, nyinyi wenye kima cha chini sijui nini, nyinyi wote watoto wa kimaskini ndio mna. Hiyo ni kusambaza chuki na wala sio wanaharakati, wala hiyo sio siasa. Siasa haipo hivyo. Haipo hivyo kabisa. Yaani msiwe mnaonyesha chuki hata kwenye mambo binafsi ya watu. Mwisho wa siku watu wana maisha yao, watu wanatakiwa kuishi wao kama wao, wanatakiwa kufurahia maisha yao na kufata kile kilichopo ndani ya nafsi zao. Lakini sio wewe utake unachokitaka tu watu wafate. Maisha yaendi hivyo. Watu wamepata mtoto wapongeze. Zuchu kapata mtoto na stahili pongezi, lakini sio uje uanze kuhamasisha watu eti hey, Watanzania sijui nini nini, Watanzania ni how? Eti wote mnaoshadadia kipato chenu cha chini, watu wa maskini mna nini nini. Okay, ulipokuwa unahamasisha wao maskini wachangie Heche, hukujua kama ni maskini? Hukujua kama wana kipato cha chini? Kwani mnapenda kujitoa ufahamu, mnajifanya zimetoka, mnafanya zimerudi. Maisha hayaendi hivyo. Kama wewe mwanaharakati, fanya siasa, fanya siasa zako sawa. Kama nini nifanya, lakini Achaneni kuwa mnaingiza ishu binafsi za watu, mnataka kuzihamishia kwenye siasa. Hilo halipo, hilo sio kabisa, sio kabisa. Sio hata kidogo.